Niendelee kuipongeza benki yetu CRDB, nikupongeze sana mkurugenzi mtendaji. Toka umeingia kwenye benki hii tumeona mafanikio makubwa ya benki yenyewe, imepata nafasi ya kujitangaza sana sasa hivi nchini. Umekuwa ukijitoa katika kusaidia ombwe la kukosa mitaji kwa wajasiriamali ikiwemo wazabuni ambao leo pia uko nao hapa. Lakini benki yako ndio benki pekee au miongoni mwa benki ambazo zimeingia kwa miguu miwili kuisaidia serikali katika kujenga miradi mikubwa ya kimkakati. Kwa napokusifia hapa, napokupongeza hapa, wala si kwamba nakupendelea, na kama wengine watasikia basi waige. Na hayo ndio tunayotaka sisi tuyaone. Sasa leo umekuja na programu ya wakandarasi. Mimi nilikusikia ukiwa Mwanza, nikakusikia tena umeenda Arusha, ukaenda Mbeya, ukawa unazungumza maneno mazuri haya haya. Sasa mimi nikasema sio atakwenda, sio atakwenda, sio atakwenda, mara ameshafika. Nakupongeza sana.
Tumegundua wakandarasi wengi wana mahitaji yanayofuatana. Kwanza ni kutenda, lakini tumekuwa na kasumba ya zamani ya kuomba dhamana. Unashangaa kuona dhamana ataitoa wapi ya kufikia mradi huo, lakini wengi wanapata miradi wakipata kutoka aidha halmashauri au mikoani au kwa wizara husika. Sasa benki ya CRDB imeamua kusema unapotenda huna haja ya kuwa na dhamana, lakini ukitenda kuna ile performance guarantee tunakupa, kuna advance payment guarantee tunakupa. Haya yote tumeyafanya ili wakandarasi na wateja wetu waweze kujiongeza kimtaji na kuwa kibiashara. Hivyo mikopo hii yote inakuja ikiambatana na uendeshaji wa shughuli husika pasipokuwa na dhamana kuu. Kwa kufanya hivi, tumeona wakandarasi wengi wakifanikiwa, wengi wakifanya biashara zao na kukua zaidi, na miradi ikiwa inaendelea vizuri sana.
Niwapongeze CRDB kwa kuja na product hii mpya ya kuwawezesha wakandarasi, na naiona ni product ambayo inaendana na wakati, lakini ambayo inasoma mazingira halisi tunayoenda nayo, kwamba sasa mkandarasi anaweza kudhaminiwa akiwa na nyaraka, sio mali tena.